Karibu mtazamaji wetu wa Jamii Plus TV. Leo tunachunguza hadithi maarufu na yenye nguvu kutoka kwenye Biblia. Hadithi ya uumbaji. Katika hadithi hii tutaelewa jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu kutoka kwenye giza la mwanzo hadi kwenye maumbo ya maisha tunayoona leo. Katika mwanzo, ulimwengu ulikuwa katika hali ya giza na ukiwa. Hakukuwa na mwanga wala kitu chochote kinachoweza kutambulika. Hali hii ilikuwa katika utupu kamili, ambapo Mungu alikuwapo peke yake. Kwa nguvu zake za ajabu, Mungu aliamua aumbe ulimwengu. Siku ya kwanza, Mungu aliondoa giza kwa kuleta mwangaza. Alileta mwangaza kutoka kwa giza na hivyo kuanzisha mchana na usiku. Mwanga ulikuwa hatua ya kwanza katika kuleta utaratibu katika hali ya ukiwa. Siku ya pili, Mungu aliumba anga ili kutenganisha maji ya juu kutoka maji yaliyopo chini. Anga hili liliunda mbingu na hali hii ilileta mpangilio wa kimataifa katika ulimwengu. Siku ya tatu, katika siku hii Mungu alikusanya maji yaliyoko chini ya anga na kutenganisha nchi kavu. Nchi kavu hii ilipokuwa na mimea, miti na mimea mingine iliyokuwa ikistawi. Hii ilikuwa ni hatua muhimu katika kuanzisha mazingira ya maisha. Siku ya nne, Mungu aliumba nyota, jua na mwezi. Jua lilikuwa na jukumu la kutoa mwangaza kwa mchana, mwezi kwa usiku, na nyota kwa ajili ya ishara na majira. Hii ilileta mpangilio wa muda na majira. Siku ya tano, katika siku hii Mungu aliumba viumbe wa baharini na ndege. Samaki walikuwa wakiishi kwenye maji, huku ndege wakiruka angani. Hii ilikuwa ni hatua muhimu ya kuleta maisha na utofauti katika mazingira. Na siku ya sita Mungu aliumba wanyama wa ardhini na mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu mwenyewe, akiwa na jukumu la kuitunza dunia. Hii ilikamilika hatua ya mwisho ya uumbaji, ambapo Mungu alihakikisha kwamba kila kitu kilikuwa kizuri na kamili. Siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake ya uumbaji na kupumzika siku ya saba. Siku hii ilikuwa ya kuponya na kutafakari kuhusu kazi nzuri alizozifanya. Hadithi hii ya uumbaji inatufundisha kuhusu mwanzo wa maisha na nguvu za uumbaji wa Mungu. Inaonyesha jinsi Mungu alivyopanga kila kitu kwa makini. Alileta mwangaza, mazingira na maisha mpangilio wa ajabu. Asante sana kwa kutazama video hii katika chaneli yetu ya Jamii Plus. Ikiwa umependezwa na hadithi hii na ungependa kusikia zaidi kuhusu hadithi nyingine za kihistoria, tafadhali acha maoni yako hapo chini. Share video hii kwa marafiki na wao wajifunze pamoja na sisi. Na jisikie huru kujiunga na chaneli yetu kwa taarifa zaidi. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe na ile alama ya kengele ili usipitwe na hadithi nyingine za kuvutia. Pia tuandikie maoni yako kwa kile unachokifikiria, nini kirekebishwe na hadithi gani ungependa kuisikia. Nikuage kwa sasa, tukutane katika kipindi kinachofuata. Asante na ubarikiwe.